Kuzungumzia namna ambavyo mimi binafsi leo naenda kuzungumzia namna ambavyo mimi binafsi natumia hichi kishikwambi changu katika swala zima la teaching and learning. Na mimi binafsi nimegawanya matumizi haya katika sura mbili. Kuna matumizi ambayo huwa nayafanya nayaita ni offline, yani ni matumizi ambayo ninakitumia kishikwambi direct with the students, nikiwa offline, nikiwa in contact, nikiwa nipo nao pamoja. Lakini pia matumizi ya pili nimeyagawanya nikayaita online use, ni matumizi ambayo ni nikiwa sipo karibu na wanafunzi. Kwa hiyo basically hii video number 1 itaenda kuelezea baadhi ya matumizi ambayo mimi binafsi natumia in offline mode kwenye swala zima la kishikwambi changu. Na interesting kama unavyoona hapa, cha kwanza kabisa nimegeuza kuwa kishikwambi changu screen yake itumike kama ubao hata wakati na represent hii mada kwako. Na hapa nipo nafuta blackboard yangu. Interesting issue ni kwamba huu ubao unavyoona una mabaki ya chaki as if kama vile ni ule wa darasani kwa sisi ambao tunatumia blackboard, acha wale ambao wanatumia whiteboard. So the topic of today ni nitaelezea how do I use my what we call in famous is kishikwambi, but this is iPad, kishikwambi like this one. Kwa vipi natumia lakini in offline mode. Hapa naenda kuangalia kwanza natumia vipi in offline mode. Kwa hiyo basically in offline, naandika hapa offline nikiwa niko pamoja na wanafunzi. Sawa sawa. Cha kwanza kabisa kama tunavyojua kwamba the education nowadays is turned into a lot when you talk in aspect of technology. Yani elimu imeenda kugeuzwa kuwa sasa ni katika taswira tofauti tofauti unapoizungumza elimu kwenye upande wa technology. Now we have virtual lab, virtual learning, tuna gamifications, tuna e-learning and so many others technology ambazo zimeingia kwenye education. Myself, mimi nafanya baadhi ya hivyo vitu kwa kupitia my kishikwambi, na bahati nzuri nipo shule ambayo ipo vijijini. Kwa hiyo ujio wa hichi kifaa kimenisaidia sana katika kuhakikisha kwamba watoto wangu wanapata stahiki sawa katika kujifunza kwao kama ambavyo wangelikuwa karibu na baadhi ya huduma and so on. So cha kwanza ninafanya hii interactive, nimeingiza interactive softwares tofauti tofauti kama hii. Unaweza ukazoom hapa na zoom mimi kwa mahitaji ninayoyahitaji, lakini pia naweza nikachunguza mwenendo wa sauti. Hiyo nime apply hapo, unaona hiyo green, nime apply sauti na naiona inavyoingia. Kwa nafuatilia sauti inavyoingia inakuwaje kwenye upande wa sikio inapoingia sauti. Nimeweka sauti nyingine, tunaona. Kwa hiyo unaona kabisa mtoto anaona kumbe sauti ndivyo inavyosafiri, anakuwa anapenda, unaona. Lakini pia unaweza ukageuza vizuri hivi, ngoja niingize. Ukiona hapa kushoto juu kumekuwa green, maana yake nimebonyeza ili nipate sauti. Very interactive, yani unaweza ukafanya vile unataka like that. Naweza nikaonyesha parts zile za sikio, unajua sikio zimegawanyika. Naweza nikaingia ndani ya cochlea nikamwonyesha mtoto organ of Corti interactively, yani anaweza akaona akajua, unaona, akaangalia zile fluid ambazo zinafanya, yani hivyo, yani tonotopy ambayo ni namna ambavyo sauti mbalimbali inaweza ikapokelewa in a different location katika cochlea. Let's say sauti ambayo ni high pitched voice, sauti ile yenye high frequency inakuwa inapokelewa hapa mwanzoni, unaona, lakini low pitched voice inakuwa inapokelewa different kidogo, inaenda, unaona, kule ndani kabisa mwishoni mwa cochlea like that. Sio mada, natoka hapo. Hawa ni Mosaic 3D hapo, wanapatikana kwenye Play Store, unaweza uka download for free. Lakini pia in offline nina hawa wengine Unity na download tu kwenye Play Store, App Store, unaona kama hivyo, naonyeshwa jicho, naweza nikali analyze vizuri kwamba jicho lina parts gani bwana, kumbe lina parts hii na parts hii. Mfano nimependezwa na kutaka kuijua parts hii hapa, napata jina lake sclera, sijui inavyotamkwa.
The sclera, also known as the white of the eye, is the opaque.
Sijui maelezo. Unaona ni sclera, ametamka, amekusaidia. Unaweza ukaisolate ukaiona peke yake, oh, kumbe sclera iko hivi, unaona, and so on. Oh, ukija tena unaweza ukapenda sehemu nyingine, let's say nataka kujua kuhusiana na hapa inaitwaje.
The ciliary muscle is a ring.
Okay, ciliary muscles naweza nikai-isolate niangalie peke yake like that one. Unaona, very easy, very interactive. Lakini pia and so many other. Natoka hapo ili kwenda kukuonyesha kitu kingine. Sasa kitu kingine ni very interesting ni kwamba unaweza ukawa darasani unazungumzia vitu vigumu kama vile unataka kuzungumzia astronomy, vitu ambayo ni outside the imagination like that. Kwa hiyo tuko na interactive software. Ngoja nipunguze sauti, especially music. Okay, like that. Yes. Kwa hiyo unaona hii ni solar system, na nataka nikuonyeshe kwamba iko kwenye galaxy gani, Milky Way. Nipo na zoom out, unaona galaxy ya Milky Way. Bahati nzuri hawa walioandaa hii program wameandaa only our galaxy Milky Way ambao sisi tunapatikana. They have their ads. Unaweza uka ignore, uka skip, unaona, ukaingia ndani ukatafuta solar system yetu ilipo, ukasafiri na watoto wakapata picha. Unaona constellation outside hiyo, kabla tujafika, unaona kuna constellation hizi michoro, namna ambavyo nyota zimetengeneza pattern, unaona. Lakini pia hapa anaona na mtoto kwa macho kwamba kumbe solar system ipo vipi in real time, yani anaona namna ambavyo hivi vinazunguka. Unaona, you can play here in actual time, akaona zinavyozunguka, au ukaenda speed like nipeleke time forward, eh? Okay, unaona akaona kumbe dunia inajizungusha hivi bwana. Unaona, very interesting, eh? Jua, akaona huku kwingine, unaona geuza unavyotaka wewe yani akaona kumbe dunia yenyewe inavyojizungusha, kuna mwezi unazunguka pia around the earth, Mercury hiyo. Yani very interesting, eh? Aka fast forward, akapeleka mbele, akaona namna inavyokuwa, akarudisha nyuma. Sasa kama vile siku za nyuma, huu mwaka 2026 and so on, yani very interactive. Akaenda kwa namna ambavyo mtoto anapata, akajifunza vitu vingi. Akapenda kutembelea moja katika hizi sayari, let's say akatembelea sayari ya Venus. Mtu itembelee tuone kwanza, tu stop hapa Venus, tunaenda tuna visit kaba. Unaona tunasafirishwa mpaka kwenye sayari ya Venus hiyo hapo. Haya, tunaweza tukaingia kwenye encyclopedia, tunao a little information, tunaona kwamba diameter yake ni kilomita hizo hapo, masi yake ni kilogramu hizo hapo 4.9, unaona times 10 power 24, lakini pia mean distance from the sun ina kilomita hizo hapo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu tofauti tofauti, lakini pia structure, they have their ads structure, vipi ndani imeundwa, iko na crust, mantle, outer core na inner core and so many other, yani very very interactive. Unaona, unaweza ukaanza kuifuatilia hivi, ikiwa usiku yenyewe inaonekanaje kwenye anga by night sky, yani very interesting, eh, kwa wale ambao wanapata ugumu kwenye kuifundisha astronomy, maana kuna vitu vingine unakuta havifikiriki, unapata tabu like that. Another one ni virtual lab, kuwepo na maabara ambazo ni virtual, ambazo hazina hasara hizi. Okay, unaweza ukaiangusha bika kwa vyovyote na usivunje kwa sababu ni virtual. Okay, let's play music again. Audio, nitoe hii sauti ili tusikilizane, lakini background music okay, sawa, unaweza ukaitoa tukaendelea. Okay, naweza nikafanya reaction ambazo kimsingi tunasema ni hatari sana kufanyika darasani, kwa hiyo tunaishia tu kuzisoma. Kwa mfano labda reaction ya acids, hapa nimechukua acids ya hydrochloric acid na inaonekana kama kweli yani hadi raha, yani ni virtual lab, virtual learning. Nasikia hadi hiyo sauti ni kama kweli yani umeweka maji and so on. Very interesting.
Naweza nikapunguza, nika lower concentration like that. Unaona hapo nimeipunguza, kuna acid ya 5%, 5%, hapo kuna acid ya 60%. Naweza nikachukua hiyo 60%, maanake highly concentrated, nikaireactisha na baadhi ya metal, nichukue calcium metal. Unaona calcium metal hii hapa iko kwenye kichupa Virtual Lab, Virtual Learning. Nikaichukua calcium metal, got it. Ninaitumia hapa, inaanza na scale ya 5.4 gram. Naweza nikaamua kuipunguza au nikaiongeza, naweza nikachemsha. Unaona huku pembeni kuna joto, unasikia? Very interesting. Yaani hadi mtoto darasani anaposikia hivi anapata hisia kama yuko maabara kweli. Lakini hizi reaction za highly reactive metal na acid ni very dangerous. Sasa ujio wa technology, matumizi ya kishikwambi kama hivi inarahisisha hizi dangerous reaction ambazo ningelizifanya, ningelipata madhara mimi mwalimu, au angepata madhara miongoni mwa wanafunzi, akarukiwa na baadhi ya vitu hatari kwenye macho, mwili. Lakini kwenye kishikwambi naweza kufanya bila kuogopa like that. Nikireactisha calcium, unaona sina uoga like that. Naweza nikachukua highly reactive metal, nikaona inakuwaje like that, unaona sina tena, na napata product kwamba nini, napata calcium hydroxide na hydrogen gas inatoka juu hapa ni hydrogen, sina tena uoga, unaona like that. Okay, naweza nikachukua highly reactive, kama nichukue tena hydrochloric acid, okay, nipunguze, niende nikachukue potassium yule wa kwanza kabisa kwenye reactivity series pale. Okay, nikimchukua huyu, nikimchukua kwa masi yake hiyo, nikimdrop, oh, inaweza ikapasuka. Kwa kitu kama hichi ambacho ni hatari kukifanya na watoto, sasa hivi nakifanya kwa kupitia kishikwambi na baadhi ya reactions zingine interesting kama hivyo, namna ambavyo unaweza ukakuta labda yai lina react vipi na hii piranha chemical hivyo yani, drop nikaona, so very interesting yeah. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo ni unakuta ni vigumu kuelewana, wakati mwingine mnazungumzia vitu vidogo sana. Nina Mail VR hapa, ni maabara nyingine, naweza nikakuonyesha hapa, naweza nikaifafanua atom ni nini like that.
Welcome to the today.
Hii ni interactive pia unasaidiwa.
Let's look and we will zoom
Yes, tunaweza tukaiangalia. Hii ni almasi na hii ni kalamu ya penseli, lakini nataka tu zoom tuone, je, ikoje atom ya almasi. Naweza nika zoom, unaona kama vile ninatumia microscope kai. Yeah, there we are, there we go. Wow, unaona atom za almasi zilivyojipanga.
see all you let we also have a let's look we.
Yes, mtoto anaanza kujua kwamba kumbe unapozungumzia atoms unazungumzia very tiny particles ambazo unazijua. Okay, penseli naweza nikaizoom. Yeah, wow, very interesting. Unaona kutoka kwenye pencil tip ile mpaka kuona atom za penseli. Kwa hiyo very interesting, mtoto anaweza akapenda akaelewa kwa wepesi, hutumii nguvu. Lakini pia there is a electric circuit kama unaona, and I play games not only for fun but also for teaching and learning purpose, because I'm physics teacher, so I'm actually dealing with energy and matters. So like there you can enjoy yourself. Teaching is not a battle, it's not a war, it's just a job like other jobs. You can enjoy inside it like that. Okay, so that is how in offline mode in part 1. Then I will come to you again explaining a part 2 session where I use my Kishkwambi in online mode when now I'm not in actual contact with my students. How do I use this? Then I'll come to explain it in detail. Thank you very much for listening me.
This time tume open fursa mpya kwa wewe mtazamaji wetu, mdau unayetufuatilia. Unajua, inawezekana ikawa mmoja kati ya wateja wako wanafuatilia sasa hivi chaneli yetu na hajui wewe unafanya biashara gani. So now what you have to do is to Click this number and call and phone or call. I don't know how to say. Okay, but you will try to use this number and contact us so as we can say to your new customer what kind of business you have, so you can have a chance of having a new customer in your and unajua tena mambo haya ya kukuza biashara, yani unajua biashara ni it's all about promotion, and what we are doing here is just to promote your business. So this is what.